Haleluya. Furaha iko? Furaha iko? Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi makuu na vigelegele. Anastahili sifa. Haleluya, haleluya. Sio kawaida on Sunday kuja kanisani tunakusanyika, si kawaida, tusikamate kama kawaida. Ni neema ya Mungu tu, ni neema ya Mungu tu anatupatia, na kwa hivyo ni lazima tunapokusanyika tumshukuru, tumsifu, tumshangilie hali tukiwa na furaha. Amen, amen. Basi muda wetu umesonga, hatutakawia kawia tena. Wanafunzi wa Yesu kisha kujazwa na Roho Mtakatifu wakati wa Pasaka, tafadhali, wakati ya Pentekoste, walianza kuhubiri neno la Mungu, walianza kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Walianzia hapo Yerusalemu mahali walikuwa na wakaendelea. Lakini walipatwa na shida, walipatwa na matatizo. Kanisa likawapinga, likaanza kuwaambia, sababu watu wote walianza kutoka na kuwafuata wao ambao wana habari njema ya Yesu Kristo, ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu wote, ambaye walimsulubisha.
Amen.
Lakini wanafunzi wa Yesu walikataa kuacha kuhubiri neno la Mungu. Amen.
Amen.
Usiache kufanya kazi ya Mungu eti sababu wanakuwekea vizuizo, eti sababu majaribu yanakuwa mengi, alafu una give up, unaacha kufanya kazi ya Mungu. Utakuwa umempatia shetani nguvu ya kuendelea kukusumbua. Lakini ukijipa moyo kama vile watumishi wa Mungu hapo, wa mitume wa Yesu hapo zamani, waliteswa sana, lakini kwa imani walibaki waaminifu. Haleluya.
Amen.
Walianza kuwakamata na kuwafunga na kuwaua. Lakini leo tunaenda kuona mmoja wao ambaye alikamatwa akafungwa kwa kungoja kuuawa, lakini Yesu akamfungua kimuujiza. Amen.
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 Basi tusimame tusome neno la Mungu. Tunaenda kusoma Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza hadi 17. Ni mistari mirefu hapo tutasoma. Karibu msomaji.
Tunasoma Matendo ya Mitume 12:1 hadi 17, inasema hivi: Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndiyo.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mkate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vine vya askari wane wane wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro mbavuni, akamwambia akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaiona maono.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kufungilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herodi na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutania humo wakiomba. Naye alipobisha kufungua kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu? Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndiyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. 17. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Amen.
Amen. Tunaweza kuketi. Kama vile msomaji anamaliza kusoma, tumesikia sote. Wanafunzi waliteswa kabisa. Hata mfalme Herode akaamuru ya kuwa waanze kuwaua. Kama vile tumesoma, Yakobo akashikwa, wenzake wote walikuwa wameshatoka hapo Yerusalemu wakaenda kando ya mji, wakaenda kwa mji zingine, lakini yeye alikuwa bado angali hapo. Yakobo akashikwa, wakamkata kichwa, akauawa hivyo. Basi ikakuwa huzuni sana kwenye kanisa, Wakristo wakakuwa kama wanachanganyikiwa, lakini Mungu ni Mungu, hayawahi badilika na hata badilika kamwe. Hata wakati wa ziki anasimama kuwa Mungu na anakutetea, hawaache walio wake. Petro alikuwa tayari ameshaenda nje ya mji, akarudi tena hapo Yerusalemu. Na mfalme Herode aliposikia Petro amerudi, akamshika, akatuma watu kwenda kumshika, naye wakamfunga, wakamweka gerezani. Sababu ilikuwa wakati wanakaribia Pasaka, wakasema hawatamuua sasa, acha wangoje Pasaka ishe, alafu ndio wamuue. Wakamchunga hapo gerezani. Bwana Yesu atusaidie. Na hapo gerezani alikuwa amefungwa kwa sheni ama kwa cheni mbili, wanamfunga mikono. Wakamweka katikati ya waskari wawili kwa chumba cha ndani ambacho mna giza sana. Na kwenye mlango wa kwanza kwa kuingia kwa hicho chumba kulikuwa waskari wengine wanalinda. Mlango mwingine mbele ya kutoka nje waskari wengine wanalinda. Na hiyo gereza ilikuwa katikati, tunaweza kusema katikati ya lupango kubwa, ambapo kuna mlango mmoja wa kutoka nje ya mji. Hapo kwenye geti ambayo inasema ni geti ya chuma, hauwezi kuifungua mwenyewe mpaka wakufungulie. Ni kutaka kusema alineutralize kila kitu kusudi Petro asitoroke.
Lakini Mungu ni wa ajabu. Huwezi kumzuia, akitaka kukutendea mema hakuna kumzuia. Amen. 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 Ingawa walifanya hiyo yote, waliweka vitu yote en place kusudi asitoroke, lakini haleluya, alitoka ndani kimuujiza. Maana Mungu wetu ni wa muujiza na Mungu wetu ni wa ajabu. Petro akiwa ndani, inakuwa usiku utakucha, kesho achukuliwe aende atolewe nje auawe. Petro hakuogopa. Amen. Alikuwa shujaa. Hakukuwa na woga eti yuko katikati ya askari na anangoja kukuche kesho aende auawe, na najua Yakobo gisi walimkata kichwa. Hakuogopa, hakutikisika. Alikuwa na amani mpaka akasinzia. Amen.
Amen.
Alikuwa katika mikono ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Oh, Herode alijidanganya eti ninamfungia ndani, akazani alifunga na anafunga Yesu asiingie. Yesu yuko mahali pote. Haleluya. Iko mahali pote, hauwezi kumfungia. Akiingia yeye tu anaingia, akitaka kusova mtu wake atafanya, hautamzuia. Amen. Amen.
Amen.
Petro akasinzia yake. Kama ingelikuwa wewe ungelipata usingizi? Je, ungelipata usingizi wewe? Na woga ingelikukamata na mashaka yangeingilia, lakini mtumishi wa Mungu Petro hakuogopa. Alikuwa katika mikono mitakatifu ya Mungu. Yesu alikuwa pamoja na yeye. Haleluya. Mpaka akapata usingizi, akasinzia. Bwana matu akasinzia. Hakujali kesho nitauawa, hakujali. Bwana Yesu ni wa ajabu sana.
Amen.
Petro na Wakristo, wakati Petro walimshika, walikusanyika katika nyumba ya Maria mama yake na Yohana, wakiomba Mungu hapo. Unaweza kuimagine walikuwa na roho gani, huzuni gani walikuwa nayo, wanamwambia Mungu, why unaacha jambo hili litendeke kwetu sisi watumishi wako? Walikuwa wanamlilia Mungu kwa uchungu, wanamwambia Mungu, why, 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 why? Nina imagine hivyo, na wakimwombea Petro. Amen. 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 Tupo. Tupo. Mungu ni wa ajabu, hapana kuwa na uoga, anaweza yote. Basi usiku Petro akisinzia, Mungu akatuma malaika wake. Haleluya. Malaika wa Mungu, ingawa walifunga hawakumzuia kuingia. Malaika wa Mungu anaingia, puf, nuru ikaangaza chumba kizima. Amen. Palipo Mungu kuna nuru. Mungu hatumike katika giza, anatumika katika nuru. Na ukitumiwa na Mungu, ukitumika na Mungu, lazima nuru itaonekana ndani yako.
Amen.
Haleluya. Utakuwa mwangaza kwa wengine wote. Amen.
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 Chumba chote kikajaa nuru. Na akasimama karibu na Petro. Alafu akapiga Petro kwenye ubavu wake hivi, akamwambia amka. Haleluya.
Amen.
Hapo hapo zile chain ama hiyo kamba zilikuwa zinafunga mikono yake zikakatika na kuanguka chini. Haleluya.
Amen.
Ushindi ni wa Yesu.
Hallelujah.
Chain zote zikaanguka chini na hakuna mtu alizikata. Kwa neno tu anamwambia amuka. Mtumishi wa Mungu akaamuka. Kamba zikafunguliwa, mikono yake inakuwa huru. Hafungwi tena. Alafu akamwambia, jivike, vaa viatu yako, weka senture yako ama mkaba wako, alafu vaa na koti yako, na kisha unifuate. Amen. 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 Yesu wetu ni wa bien. Huyo ndiye wa kuabudu. Huyo Yesu ndiye wa kuabudu. Huyo Yesu ndiye wa kuchezea. Na wakati unapochezea Yesu, hapana kujishikashika. Cheza kama vile amekupa nguvu. Mchezee, maana yeye ni wa bien, yeye ni wa muujiza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro akafanya kama vile walivyomwambia. Na sisi leo tunaambiwa tuamuke. Wewe ambaye bado unalala, vita vinapamba moto, vita vya kiroho, amuka. Roho wa Bwana anasema amuka. Haleluya.
Amen.
Amuka. Sio wakati wa kulala usingizi tena, ni wakati wa kuamuka na kujivika. Sasa utajivika nini? Waefeso 6 na mstari wa 11 Mpaka 18 nasema, vaeni silaha zote za Mungu mupate kupingana na hila za yule mwovu. Maana kupigana kwenu si kwa damu na nyama, ama kupigana na ndugu yako, hapana. Vita vyetu ni vita vya kiroho, na lazima na wewe uwe kiroho kwa kushinda vita hivyo. Amen. Utajivika nini basi? Kwanza utakuwa na kweli kiunoni. Utavaa kweli kiunoni kama ceinture, kama mkaba wako. Haleluya. Ndiyo yako na iwe ndio. Hautakuwa kusema uongo. Ukisema ndio na watu wanasema ya, amesema ndio, maana yake nani hivyo? Umesema usha ukweli. Wewe kama mtumishi wa Mungu hautakuna sababu za kujitetea. Semesha ukweli ili upate silaha hiyo, ubaki na hiyo silaha ni ya muhimu sana. Wakati wa vita ya kiroho lazima uwe na silaha ya ukweli katika kiuno chako. Hata sisi wamama kimwili tunafunga nguo zetu, tunazifunga na mikaba kabisa, tunakaza kusudi nguo isianguke. Can you imagine kama uko unatembea, uko unakimbia katika vita na kisha nguo yako haukufunga na mkaba, hata kama ni pantalo ya mwanaume haitaanguka. Itaanguka, alafu utaanza kutafuta gisi tena ya kuishikilia, na adui wanakufuata nyuma kungoja ngoja huko nashikilia, si watakushika. Basi kuwa na ukweli. Wewe kama shujaa, wewe kama askari wa Yesu, vaa silaha ya ukweli kwenye kiuno chako, ishikilie nguo yako ili upate kuwa mshindaji. Hiyo ni silaha ya kwanza. Silaha ya pili, uwe na viatu kwenye miguu. Viatu kwenye miguu. Uwe tayari kupasha habari njema ya Yesu Kristo. Uwe tayari kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo kwa namna ile yoyote Mungu anakutumia. Kwa mwenendo wako hubiri habari njema ya Yesu Kristo. Kwa tabia yako hubiri habari njema ya Yesu Kristo. Kwa kuimba, kwa kuhubiri. Haleluya. Hubiri habari njema ya Yesu Kristo. Hiyo ni viatu kwenye miguu yako. Wakati unavaa viatu, hata kama unakimbizwa na adui, hautaogopa njia yenye utapitia, maana uko siri, uko na viatu, hautaumia miguu yako. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni silaha ya pili. Silaha ya tatu, kuwa na haki kifuani. Kuwa na haki kifuani ya kuneutralize mishale ya ule mwovu anapoituma isiingie kwenye kifua chako na kukiharibu. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake kuwa na justice, kushika watu wote kwa usawa, hapana ubaguzi. Kama vile kila wakati pastor anatuambia humu, kanisa hili hakuna ubaguzi, sisi sote ni sawa na mbele ya Mungu sote ni sawa. Hapana kumubagua mwenzako eti sababu yeye hana mali. Hapana kumubagua mwenzako eti sababu hivi na hivi. Hauna justice ndani yako. Hauna hiyo silaha ya haki, hauna nayo. Kamata mtu kama vile Mungu alimuumba, ni mtu mwenzako, mshike kama vile alivyo, ili upate kuwa na hiyo silaha na uendelee kwa kazi ya Mungu. Amena. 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 Alafu wokovu. Wokovu wako hapana kuuchezea. Wokovu ambao uko nayo uliupata kwa Yesu ndiyo kofia kwenye kichwa chako, na ni kofia ya chuma ambayo kama askari unavaa kwenye kichwa, hata wanatuma mishale ya namna gani inafika kwenye kichwa chako, haitapenya kwa kuharibu kichwa. Haleluya. Wokovu kamilifu wa Yesu Kristo, wokovu ambao umepata kupitia bei ghali ya damu ya Yesu Kristo. Shika sana wokovu huyo, hapana kuuchezea. Leo uko mkanisa, kesho uko nje. Leo unatangatanga, wokovu unautupa kwanza, unaweka chini. Bwana Yesu akuhurumie sana. Baki mwaminifu mbele za Mungu, uwe na hiyo kofia kwenye kichwa chako, ili katika vita ya kiroho mishale isipenye kwenye kichwa chako. Bwana Yesu atusaidie. Silaha nyingine, kuwa na ngao ya imani. Kuwa na imani. Imani kama ngao ambayo unaweka mbele. Ukiona waskari wakati watu wanafanya maandamano, watu wanaanza kuwarushia mawe, waskari ama wa polisi ambao wako hapo wanawekaga, wanajiprotect na ngao, wanaweka hivi. Wakati unatupa, naona jiwe na kujia upande huu, anaweka ngao hivyo, ile jiwe inapiga kwenye hiyo ngao na inaanguka chini, haitamuumiza.
Na wewe imani yako ndiyo ngao yako. Imani yako inazima mishale ya ule mwovu. Haleluya. Inazima mishale ya ule mwovu. Kwa hivyo acha mashaka, acha kujililia lilia. Unaogopa, unaogopa nini? Ikiwa hakika umeokoka, unaogopa nini? Hautaogopa sababu uko pamoja na Yesu. Anaweza yote na ni mshindaji, ni Bwana wa mabwana, ni jemadari wa vita, anaweza yote. Hakuna jambo la kumshinda. Kwa hivyo hauna la kuogopa. Simama imara. Ukiwa na imani kama ngao, hakuna mshale wa shetani ambao utakugusa. Ndiyo mishale itakuwa, utapita kwenye majaribu, lakini imani yako kama ngao itafanya kazi na mishale yote itakuwa inaanguka chini. Amena. Ni mara ngapi unajaribiwa? Ni mara ngapi na unashtuka umekuwa mshindaji? Kwa hivyo usiogope. Yesu yuko pamoja na wewe. Ikiwa uko na wokovu kamilifu, ikiwa unasimama imara na unashika sana ulicho nacho, hauna la kuogopa. Ingine, kuwa na neno la Mungu kwa wingi. Hiyo ni silaha. Neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Wengi wetu tunasoma tu Biblia tukiwa hapa kanisani, lakini tukifika nyumbani hatuna muda tena. We are very busy. Very, very busy. Hata unakosa muda hata kusoma Biblia nyumbani. Hauna hata verse moja kwenye kichwa. Halafu shetani anapokujaribu unakosa hata verse moja ya Biblia ambayo unaota mtupia, halafu unamwangusha chini. Kama vile Yesu alipojaribiwa hapo jangwani, shetani akimwambia ageuze mawe kuwa mikate, Yesu alifanya nini? Alitumia neno la Mungu, na Yesu mwenyewe ndiye neno. Akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate bali kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Amen. Shetani akashindwa. Basi huyo mtu mwenye njaa na ninamwambia afanye atengeneze mikate ili apate kukula, ananiambia mambo mengine. Neno la Mungu kwa wingi ndani yako itakusaidia kwa safari ya kwenda mbingu, maana tuko katika vita ya kiroho siku kwa siku. Ni vita ambayo huwezi kuiona kwa macho yako ya kinyama, bali tuko katika vita ya kiroho siku kwa siku. Ni lazima uvae silaha hizi zote ili upate kuweza kupigana na kushinda. Na ya mwisho, kudumu katika maombi. Ingawa umevaa hizo silaha zote, dumu katika maombi. Dumu katika maombi. Omba bila kukoma. Omba bila kukoma. Omba kila siku, omba kila saa, kila dakika. Popote unapokuwa, omba Mungu. Haleluya. Hali ukimfuata Yesu Kristo, ukifuata nyayo za Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Kama vile malaika amemwambia Petro, nifuate. Na wewe hadi unavaa hizo silaha, fuata Yesu Kristo, ndiye jemadari mkuu. Akisema twende gauche, na wewe uenda gauche. Akisema twende droite, na wewe uende droite. Fuata nyayo zake, na yeye ni jemadari mkuu, atakupigania na utashinda vita. Amen. Haleluya. Amen. Basi Petro kisha kujivika, Petro akatoka nje, anamfuata malaika. Wanatoka. Ni nani anawafungulia? Hakuna. Mlango ukafunguka. Mlango wa ndani wa kwanza unafunguka, waaskari wako pale, hawana habari nini inayoendelea. Alafu watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akatoka, akapita mlango mwingine akatoka, alafu wanajikuta wanakuwa nje. Sasa kuna geti ambayo inabaki, geti ya chuma, ni lazima uwe na mtu wa kufungulia, lakini geti hiyo walipoikaribia ilifunguka automatically. Amen. Ikafunguka automatically, alafu malaika anapita na Petro anamfuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na walipofika nje kwenye njia fulani hivi, malaika akatoweka. Oh, alafu Petro nje akakumbuka akasema, oh, nilikuwa ninafikiria niko ninaota, nilikuwa ninafikiria labda ni maono niko ndani, kumbe ni kweli Mungu ametuma malaika wake apate kuniokoa na mkono wa Herode. Amena. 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 Huyo sio muujiza jameni. Huyo ni muujiza wa ajabu Ambao Mungu amemtendea Petro. Na wewe pokea muujiza wako leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Ali ukiondoa mashaka, uwe na imani. Pokea muujiza wako leo. Oh, ye upate majibu kwa maombi yako siku ya leo. Haleluya. Amen. Petro hakukawakawa alipoona malaika ameenda na akaona kama hakika ni kweli nimekwisha toka gerezani kimuujiza. Akashika njia mara moja. Alijua wenzake wanakusanyika kwenye nyumba ya Mama Maria, mama yake na Yohana, naye akaenda huko. Alipofika kwenye mlango akagonga. Wakati anagonga, dada Roda akasimama akakuja kwenda kufungua. Yawezekana alimuuliza ni nani anagonga, naye akajibu. Ndio hapo akasikia sauti ni Petro. Lakini Roda, Bwana Yesu asifiwe, hakuogopa. Hakuogopa eti labda inaweza kuwa labda ni mtu mwingine anajifanya kama Petro anakia kuno juu tuko mundani na si atukamate batufunge. Hakuogopa hiyo, lakini alisikia tu sauti akasema Mungu amejibu maombi yetu. Haleluya. Akajaa na furaha kuliko kufungua, akaenda mara moja tena akarudia, akaenda waambia wenzake, mnajua Petro yuko mlangoni. Wengine wakastuka wakasema, ha? Roda, una wazimu? Petro mwenyewe anangoja kesho wamuue, anaweza wezaje kutoka katika gereza? Bwana Yesu atuhurumie sana. Walikuwa na ile inaonyesha mashaka walikuwa nayo. Walikuwa na mashaka, wanaomba lakini hawakuamini kama Mungu anaweza kufanya muujiza. Bwana Yesu atusamee. Na ni hivyo na sisi tunakuwa tunapoomba tunaweka mashaka, na majibu yanapokuja yanatukutana tuko katika hali ya mashaka, tunashindwa na kujua kama hii ni majibu yetu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Roda akainsist, akasema tafadhali, mimi nimesikia sauti yake, ni Petro. Wakafuatana na yeye, wakaenda kwenye mlango, alafu wakafungua, hakika ni Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Petro amefunguliwa na anaingia ndani, akawapungia mkono, akawaambia mnyamaze. Akawaelezea jinsi malaika wa Mungu amemtosha kimuujiza katika gereza, na akawaambia muelezee na wengine ambao hawako hapa. Alafu mara moja yeye akatoka kabisa na kaenda nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Yobu kwa sura ya 42 na mstari wa 2, Yobu anasema, Mungu, ninajua wewe unaweza yote. Haleluya. Na hakuna mtu wa kukuzuia kufanya jambo unataka kulifanya. Hakuna mtu wa kumzuia. Hakuna kitu cha kuzuia Mungu. Sababu Petro ametoka kimuujiza, na hata kama waliweka waskari kulinda na milango inafungwa, lakini hawakuzuia Mungu asimtoshe katika gereza. Haleluya. Na wewe wakati unaomba una mahitaji mengi ambayo yanakusumbua na unaanza kujiuliza mengi. Unajiuliza, kwani mimi Mungu anisikiaji? Mungu amekusikia tayari. Kuwa na imani, wacha kujiuliza uliza maswali. Hakuna wa kuzuia Mungu kukutimizia ile anataka kukutimizia. Wakati wake ukifika, hakuna mtu wa kuzuia. Haleluya, haleluya. Na Zaburi inasema ya 77 na mstari wa 14 nasema, wewe Mungu ni wa ajabu. Haleluya, haleluya. Mungu ni wa ajabu na anafanyaga mambo yake ya ajabu. Ndugu yangu, neno hili limefika ili likupate kukwambia jifike, simama imara. Vita vinapamba moto, vita vya kiroho. Vaa silaha zote kama vile tumeambiwa kwenye Waefeso 6:11 hadi 18. Vaa silaha hizo zote. Bwana Yesu atusaidie. Ondosha mashaka, ondosha mashaka, ondosha mashaka. Kamba ambazo zinakufunga zipate kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kamba nyingi zinatufunga, kamba za kifamilia, kamba za vitu ya kifamilia ambao wazazi wetu labda walikuwa wanatambikia mizimu zamani, alafu tunabaki tuko tunafungwa na kamba hizo. Zifunguke leo kwa jina la Yesu Kristo, upate muujiza, ufunguliwe leo, umuone Yesu Kristo na umfuate na kumtumikia kama Bwana na Mwokozi Wako. Usibaki unawayawaya, usiwaki na wasiwasi, usibaki unajiuliza maswali maswali, maana Yesu ni wa muujiza. Na wewe pokea muujiza wako kwa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Basi tusimame. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu asante. Naomba watumishi wa Mungu wa pastors wasimame na kutuombea. Tunahitaji ufungulivu.